Hiyo mimi nashauri Mbarikiwa angesikilizwa, maoni yake angesikilizwa, namna ambavyo anajaribu kuongea na kuwa kinywa cha watu walioko gerezani vingesikilizwa hivyo vyote, na kwa kuwa anatumia busara na ameshaacha kushindana au ameshaacha kile ambacho ninyi mlikuwa mnaita kushindana na serikali au na mamlaka, anatumia busara, anatumia upole kuwasilisha hoja zake. Hoja hizo zingesikilizwa tu kwa manufaa makubwa ya taifa kwa ujumla. Luka Mtakatifu 4 mstari wa 18, maandiko anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Title yangu leo inasema jaribio la Mbarikiwa, jaribio la mchungaji Mbarikiwa ambaye alikuwa ni mfungwa wa Kristo na mpaka sasa ni mfungwa wa Kristo. Kwa maana ipi? Kwa maana ambayo tutaendelea kukufafanulia. Jaribio la mchungaji Mbarikiwa kuwafungua waliofungwa au kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao litafanikiwa? Na kama litafanikiwa, litafanikiwa kwa kiwango gani? Je, wafungwa hawa moja kwa moja ni nani aliyehusika kuwafunga? Na ni nani aliye na mamlaka ya kuwafungua au kuwatoa katika vifungo hivyo? Naongea maneno haya kwa kuwa kuingia kwa mchungaji Mbarikiwa gerezani, yale maisha ambayo alikuwa nayo huko nje na kutuona watu ambao katika maeneo au katika mazingira kadha wa kadha tunaumia au kuteseka, wakati mwingine kutogawia mitaji, kuhubiri injili kwa namna ambazo atakupa mbinu ya kutoka kwenye mateso. Alivyoingia gerezani, basi alikuona kuumia zaidi ya kule kiwango ambacho baadhi ya watu waliongea kwa vinywa vyao kwamba ni bora wangeniua kuliko mateso kama haya. Kwa maana hiyo, wako wafungwa gerezani ambao wanaona gereza ni mateso yaliyozidi kifo. Sasa kama mchungaji, kama mtu wa Mungu, kama mtu anayeonea huruma watu, aliona kwa kweli kama nitatoka nje, jambo la kwanza nitakalotakiwa kushughulika nalo ni kuona uwezekano wa watu hawa kuwa huru. Si wote, kwa kuwa ni kweli kwamba baadhi yao wana makosa ya wazi waliyofanya, baadhi yao hawajui hata hilo kosa walifanya fanyaje, baadhi yao kuna figisu tu zilifanyika wakaingia gerezani. Baadhi yao wanaweza kuwa kweli walifanya makosa, lakini mazingira walionayo, unakuta mtu alifungwa kweli kifungo cha maisha, lakini tayari ni mzee sana, na miaka labda 70 na yuko tu gerezani, hakuna anachoweza kuzalisha, hakuna anachoweza kuwa faida kwa gereza, yuko tu mle anakaa anadhalilika, anaoga na vitoto vya miaka 20. Sasa yale yote baada ya Mbarikiwa kuyaangalia sana, yamekuwa ni maumivu ambayo alivyotoka nje, jitihada alizonazo sasa ni kuona Ni kwa namna gani au ni kwa jinsi gani wale watu watakuwa huru? Sasa kumbuka hilo ni gereza moja tu, gereza kuu la Mbeya la Rwanda. Bado hatujazungumza magereza na magereza na magereza mengi yaliyoko Tanzania kote. Sasa swali linakuwa, je, jitihada zake hizi zitafanikiwa? Wazo alilonalo litafanikiwa au ndo atakuwa anatengeneza watu wanaoitwa maadui? Unajua, kimsingi mimi sidhani kama mawazo yake alionayo ni mabaya. Wako watu ambao kwa mfano hajakosea, alitengenezewa tu figisu fulani, yuko gerezani. Mimi nadhani mtu kama huyu hakuwa na haja ya kuendelea kuwa gerezani. Hakuwa na haja ya kuendelea kuwa gerezani. Ni vema sana haki, utu, ubinadamu vingekuwa vinaangaliwa sana kwa watu kama hawa kubaki gerezani. Kwa nini wanaendelea kubaki pale? Lakini jambo la pili, kuna watu ambao hawana faida yoyote kwa gereza, ni wazee, wamezeeka, hawazalishi chochote, mle ndani wanateseka tu, kula chakula cha shida, wanadhalilika kama hivyo, kuoga na watoto ambao kimsingi ni kama ni wajukuu zao. Unaoga bafu halina mlango, uchi wa mnyama mbele ya watoto kama hao. Sasa ni vitu ambavyo ni laana kwa hao watoto, ni udhalilishaji kwa wazee, wanaumia psychologically. Si vitu ambavyo anaumia tu kwa kuwa anaenda kulima shambani, bali ni kwa sababu ya psychology, yani saikolojia ya huyu mzee inaathirika kuona why nimekuwa treated hivi, kwa nini nimekuwa treated hivi? Huenda ni kweli nilikosea, lakini kweli hata kama nilikosea, mbona nimekuwa treated kwa namna ngumu sana? Sasa najua ni kweli kwamba kilichowapeleka watu gerezani ni makosa yao, lakini si wote walioenda kwa makosa yao. Wengine imetokea kuna figisu za hapa na pale, na imeonekana ni kama yule mtu ambaye alikuwa wana mkwaruzano naye kwenye jambo fulani, alikuwa na nguvu kwa namna moja au nyingine, whether ya kifedha au ya kicheo au ya kielimu, basi alifanikisha huku na huku connections hapa na pale, yule mtu akawa amefungwa kwa namna ambayo haikuwa na hatia moja kwa moja kwa yule ambaye amefungwa. Sasa ninajaribu kuongea hapa ni kwamba katika yale anayoongea Mbarikiwa, wala sio yote kana kwamba anashindana na mtu fulani. Hapana, ni mtu ambaye anajaribu kuleta hoja. Naomba mnielewe sana. Anajaribu kuleta hoja. Ninaamini ni hoja ambazo wahusika mnaweza mkazisikiliza na mkazifanyia kazi. Mkazifanyia kazi. Tusiamini tu kwamba wote walioko magerezani wameonewa. Na kwa sasa hatari kubwa ya Mbarikiwa ni kuongelea mateso ya walioko gerezani. Hatari kubwa ya Mbarikiwa sasa ni kuongelea mateso ya walioko gerezani na kuonekana kwamba wale watu hawakutakiwa kuonekana kama wanateseka, lakini kiukweli kabisa hoja anazoziongea, maneno anayoongea ni maneno ambayo yanaweza kawa yana uhalisia, na ikumbukwe ukweli au uhalisia utadumu milele. Hata kama mtu huyu mkimtesa, mkimuua, mkimpoteza, lakini najua ni jambo ambalo litamweka kwenye hatari mno, kwa sababu kuanzia hao magereza wenyewe askari wasingetaka wajulikane kwamba kuna vitendo, kuna namna ambazo huwa wanazifanya, wasingetaka wajulikane. Kwa mtu ambaye anatoka gerezani na kuanza kuongelea mateso Ya gerezani anakuwa ni mtu ambaye kwa kweli ni kama hajitaki, hajipendi, amejizila, au mtu fulani ambaye kwa kweli huyu ni kama nyama anataka kuwa supu, kuwa ni kuku wa supu, kuwa ni kuku sema supu ya Pasaka. Niseme tu kwamba nashauri kwa kuwa mko watu ambao mnaweza kupitia maoni yake na kuona nini kifanyike. Ziko mamlaka zinazohusika kwa watu kama hao ambao ni wazee, hawazalishi chochote gerezani. Ziko mamlaka zinazohusika. Sijua ni kama ni rais na taasisi nzima ya urais inahusika kutoa msamaha kwa wafungwa, lakini ni vema sana ingeangaliwa kwamba okay, ni mfungwa ambaye anakuwa na faida gani kwa gereza. Kama ana faida, basi kama ni msamaha wa rais wa mwezi wa 4 wa Muungano, basi ingekuwa tu ni hao wazee wote hao labda miaka 70 plus wanaachiwa tu huru wote, kwa sababu mwisho yote hata wakija mtaani watafanya nini? Mzee wa umri kama huo atafanya nini? Let's say anaweza akawa jambazi kweli. Okay, sijajua hata kama ni kweli kuna uhalifu fulani alifanya kweli, anaweza akaendelea na uhalifu kama huo. Huenda wakati mwingine ni kweli angehitaji kujifunza, lakini je, kwa wakati wote watakuwa hajajifunza? Sasa ninachoongea hapa ni kwamba mimi kama mimi najaribu kujiuliza, je, majaribio alionayo Mbarikiwa yatafanikiwa? Yatafanikiwa kweli? Tukirudi kwenye basis za binadamu, nadhani wanaokosea ni wengi, sio tu wale wafungwa, ni wengi zaidi yao, na kungetakiwa kuwe na namna ya kuangalia zaidi ya pale ambapo wameishia kuangalia watu tulionao sasa. Mimi naweza nikasema hatari kubwa ya Mbarikiwa ni hiyo, lakini kinachomponza hasa ni utu na ubinadamu alionao, ambao kimsingi kila mwanadamu alitakiwa aishi hivyo. Kila mwanadamu alitakiwa aishi hivyo. Sasa mimi ninachoshauri kwa mamlaka, ingetafuta namna bora ya kumsikiliza Mbarikiwa, kuchukua hoja zake na kuzifanyia kazi. Lakini kama mtamfunga tena, siamini kama kumfunga tena ndio dawa au ndio suluhisho la kana kwamba ni kumkomesha. Bado mwisho yote mateso na vilio vya watu, huenda kwa wakati ambao Mungu ataviridhia au ataona vilio vya watu walioko gerezani vitamfikia na akajibu vilio vyao kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo mimi nashauri Mbarikiwa angesikilizwa, maoni yake angesikilizwa, namna ambavyo anajaribu kuongea na kuwa kinywa cha watu walioko gerezani vingesikilizwa hivyo vyote, na kwa kuwa anatumia busara na ameshaacha kushindana au ameshaacha kile ambacho ninyi mlikuwa mnaita kushindana na serikali au na mamlaka, anatumia busara, anatumia upole kuwasilisha hoja zake. Hoja hizo zingesikilizwa tu kwa manufaa makubwa ya taifa kwa ujumla. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema hakuna haja ya huyu mtu kurudi tena gerezani, bali maoni Yake na kujaribu kuwasilisha vilio vya watu wa gerezani kungesikilizwa na kungefanyiwa kazi, wala mtu huyu hana ubaya wa aina yoyote. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na nyote mnaohusika na vitengo hivyo. Seme tu kwamba Kristo yu karibu na kuja. Hii ndio maana ya neno Maranatha.